Yes, tupo IST International School of Tanganyika, na bahati nzuri pia tumepata nafasi ya kukutana na wazazi ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuwashuhudia pia watoto wao katika mashindano ya kuogelea.
3, Heat 3, lane 1, Naseko Johnston
Habari?
Salama, habari.
Charles.
Salama kabisa. Sijui unaitwa nani?
Lane 2, Miriam Vungi King.
Naitwa Mwipa Anderson Kipa, ni mzazi wa mmoja wa watoto wanaogelea leo katika mashindano ya taifa ya wazi.
Lane 3, Ruth Stanley Charles. Lane 4, Ivana Ngoba Charles. Lane 5, Anaya Kalombo, Brabant Sharks. Lane 6, Amatula Mustansir Bullfigs.
Yes.
Competition imekuwa ni kubwa sana hapa. Naangalia kuna watu wana vipaji, watoto wadogo wanaogelea sana. Sijui mtoto wako pia amepata nafasi ya kushinda katika hatua hii ambao bado watu wanaendelea kutafuta washindi.
Well, siwezi, as long as ameweza kuingia hapa pia ni mshindi. Yote ambaye ameweza kupata vigezo vya kuingia, manake sio kila mtu anaingia. Lazima kuna muda ambao unatakiwa umefika ili uweze kuruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo kila unayemuona hapa ni mshindi, lakini sasa kuna wale tatu bora wao wanakuwa ni washindi zaidi. Yes, kwa hiyo yupo, nadhani sidhani kama ameingia kwenye tatu bora hata moja, lakini kwake bado ni mshindi. Lakini pia kuna changamoto ambazo zipo kwa namna moja nyingine zinazosababisha paka watu washindwe kufika hizo levels. Changamoto kama sehemu za kuogelea Tanzania nzima, kwa utafiti wangu ambao sio rasmi na niko tayari kuwa challenged, ukiangalia bwawa la mita 50 hatuna, ambao ndio standard ya Olympics, hakuna.
And then now heat 4, lane 1, Gretchen Otieno from Mwanza. Lane 2, Isla Charlie from Chalice. Lane 3, Charlotte Okumai Kabir. Lane 4, Karen Zungu, Chaplin Rise. Lane 5, Kamele Shimiamana, Mwanza.
Ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ndio na 33 urefu, bado hajafikia vile, hajakidhi vile vigezo.
Lane 6, Nosifa Kaboko Charles.
Hii tunaogelea hapa ni 25 na shule nyingi baadhi zinazo za 25, haina la 50. Kwa hiyo ni challenge yangu au ni changamoto yangu kwa serikali kwamba wawekeze katika mabwawa ya kuogelea. Mchezo sio mpira wa miguu tu, nashukuru kweli wanaweka jitihada, lakini hata tukiangalia hiyo jitihada mpaka sasa hivi timu imefika wapi? Mimi ni fan mkubwa wa mpira, nakubali na appreciate, lakini bado hajafikia jitihada ambayo imewekwa huko ni kubwa. Yumkini labda ingewekwa huko kidogo na yenyewe tungeweza kuona watoto wanafanya vizuri kwenye Olympics. Tumetoka juzi kwenye Olympics, hatujafanya vizuri, lakini angalau kuna watu wameonyesha kitu. Kwa hiyo kama unakuta mwaka jana kwenye mashindano kama haya Wakenya walileta wachezaji wao pia, wanakuja hapa wanatupiga uwanjani kwetu kwenyewe, lakini ukienda kwao kuna pools za mita 50 nyingi tu za kutosha. Sisi Tanzania nzima hatuna hata moja tu. Kwa hiyo ni changamoto kwangu, ningeweza kusema kwamba kwa serikali iwekeze angalau tupate hata 50 meters katika kila wilaya, hususan tukianzia hapa Dar es Salaam. Yumkini Mwanza unaweza kukuta kama sehemu kama Mwanza kuna watu wanatoka Mwanza hapa, kuna club kama 3 au 2.
Yeah, nimeona pia.
Yes.
And now it's heat 5, lane 1, Edson Mwakagenda from Mwanza.
Inawezekana kuna watu wazuri kabisa wanaogelea kwenye mabwawa, lakini kungekuwa kule na pools za public wakaenda, kufikiria vipaji vyao vingeonekanika na wangetuhakikisha vizuri tu kwenye Olympics.
Lane 2, Rahma Ramadan, Lake Victoria. Lane 3, Select Matembo from Chalice. Lane 4, CLN Geso Wahoo. Lane 5, Samantha Moshi Dar Club.
Kwa hiyo kwangu ni hayo kwa ufupi.
And lane 6, Iris Mataka Dar Club.
Nataka nifahamu kwa sababu asilimia kubwa ya michezo hii ya kuogelea hususan nchi za nje imepewa kipaumbele kubwa sana, tofauti na kwetu Tanzania ambapo mpira wa miguu, mpira wa wanawake pia na wa kiume wa mpira wa miguu umekuwa na nafasi kubwa sana.
Hey, our guest of honor is not seeing anymore. Can we please move away from the high table? Can we move away from the high table, please? Parents, move away from the high table.
Nakupa nafasi ukiwa kama mzazi pia, tufanye nini ili tuweze kufikia lenki kubwa ya mashindano ya kuogelea? Labda pengine Tanzania pia iweze kuwa ni moja kati ya nchi ambayo ukiwataja wale wachezaji kama mpira maarufu kama Mbwana Ally Samatta, basi na kwenye kuogelea tupate mtu mmoja ambaye anaweza kutuwakilisha. Tanzania ifanye nini ili tuweze kuwa katika lenki moja pia na watu wa mpira?
Kama nilivyosema mwanzo, tuwekeze katika mabwawa ya kuogelea.
Okay.
Kila wilaya tupate bwawa la kuogelea mita 50 la serikali, sio watu binafsi. Alafu tutaviona vipaji vya halisi.
Hivi changamoto kubwa kabisa kwenye kuogelea huwa inakuwa ni nini? Mimi kwenye mpira tunafahamu kwamba kuna injuries, mtu akikanyagwa. Kwenye kuogelea changamoto kubwa kabisa ambayo pengine hata mtoto wako ashawahi kukuambia kwamba labda pengine msuli umebana.
Heat 6, lane 1, Aisha Hassan, Lake Victoria. Lane 2, Melissa Alala, Seahorses.
Kuna changamoto gani nyingine ukiachana na hiyo ambayo nimetaja, labda msuli kubana, baadhi ya vitu kama hivyo?
Lane 3, Gianna Opolot from
Hata jana pia amepata msuli mwanangu pia, hata humu ipo.
Ospreys. Lane 4, Camila Kinakiki, Dar Swim Club. 5, Gracia Choko Charles.
Lakini tofauti na kule ambapo utasikia kuna male magonjwa makubwa, kwa sababu huku hakuna zile contamination za labda kugongana mili kwa mili.
And lane 6, Coco Nyambua, Mwanza.
Injuries ziko huku kidogo zimepungua tofauti na kwenye mpira. Yes.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Asante, asante.
Karibu sana EDIGITAL.
Asante, asante sana.
Haya, karibu sana.